We urge the government agencies entrusted with fighting this malignant ill to promptly expedite corruption cases without interference. We also strongly denounce same-sex relationship, also known as same-sex marriages. We therefore urge the government to pass a law banning advocacy for LGBTQ in our communities, while beseeching all people to shun this perverse erosion of virtues and social morality. We decry the mushrooming of fake pastors posing as ministers of God and luck bringers, promising miracles as baits to milk our people of their wealth and hard-earned cash. We condemn this blatant misuse of God's name for self-gain and ask the government to use its machinery to rid the country of these practices. As the government is making efforts to mitigate on the cost of living, we urge the citizens to comply with the government appeal to faithfully pay taxes. In the same breath, we ask the government to prudently use these resources to benefit its citizenry.
Pastor Stanley Mungai, I'm the General Secretary ama katibu mkuu. Kuna wale ambao ni wachungaji ambao wamejitokeza ambao kazi yao ni kuumiza ama kujifaidi wenyewe kutoka kwa wafuasi wao, na sisi kama kanisa tunasema hiyo jambo si nzuri, na pia serikali ni vizuri iweze kuangalia hayo. Jambo lingine ambalo tungetaka kusema ni ya kwamba sisi kama kanisa hata ingawa tuna support serikali, pia ni vizuri tuombe serikali yetu iweze kuangalia mambo ya corruption ili wale ambao wako na corruption ile wako kwa serikali ama mahali popote waweze kuwekwa laini ili mali ambayo inatoka kwa wananchi iweze kutumika vizuri, kwa sababu kama vile tunajua serikali yetu imeweka mikakati ya kuchukua kodi, na kwa hivyo hizo taxes ambazo zinachukuliwa ni vizuri ziweze kutumika vizuri ili nao wananchi ama mwananchi wa kawaida akaweze kufaidika, kwa sababu ile jambo ambalo linaonekana siku hizi maisha ama gharama yake imeenda juu sana.
Mimi naitwa Peter Korir, naibu wa mwenyekiti katika baraza linalosimamia kanisa la Mount Zion Seventh Day Church of God in Kenya. Vita ambavyo vinapatikana katika sehemu hizo ambazo tumetaja za North vimekuwa vikiendelea, lakini tunataka kuhimiza serikali iweze kustamp authority na wahakikishie kwamba kuna ulinzi ambao ni wa kutosha ili maisha yaweze kuendelea vizuri na tuepukane na umwagikaji wa damu. Pia sisi kama kanisa ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba tunaeneza amani, tunahubiri amani na hata tunaweza kuhusishwa sisi tuweze kuwapatanisha watu ambao wanapigana katika maeneo kama haya.